Kuna mambo ya mchezo ndani yake, ndani kuna hikma, kuna busara. Ndio maana watu wakubwa kama Umar ibn Abdul Aziz naye alikuwa anasema mara nyingine shairi, anasema ataitu alqubura fanadaituha, nimeyajia makaburi nikaanza kuita wito kwa waliolala katika makaburi yale. Aina almuadhamu, jamani, mliolala hapa yuko wapi aliyekuwa akitukuzwa mheshimiwa katikati ya watu, katikati ya miji, katikati ya jamii, katikati ya vijiji, mtu yoyote ambaye huko ala wajhi al-ardh alikuwa ni mtu mwenye makana katika sociality, katika society yake. Aina almuadhamu walmuhtaqar, jamani, mliolala hapa, hebu nionyesheni aliyekuwa akitukuzwa na kuheshimiwa yuko wapi? Alokuwa akidharauliwa na kuonekana si chochote si lolote yuko wapi? Wote wawili hapa, aina almuadhamu wa aina almuhtaqaru. Muadhamu yuko wapi? Mheshimiwa yuko wapi? Mdharauliwa yuko wapi? Wa aina almudillu bisultanihi, na yuko wapi yule ambaye huko alikuwa na nguvu, alikuwa na sulta, alikuwa na uwezo, akiamrisha nasikilizwa, akikataza nakasikilizwa, akisema mkamati wanakamatwa, lolote analosema amri yake ni hatari. Utasikia mheshimiwa akishasema jambo lolote litakalokuwa. Aina almuazzamu walmuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar, na yuko wapi yule alikuwa akijifakhirisha, akisifiwa, akitakaswa na watu, watu wakimzungumza vizuri, alikuwa na sum'a njema, alikuwa na sifa kede kede, alikuwa wote hao wako wapi? Nataka nimsikie mmoja wao. Wa aina almuzakka idha maftakhar, akajijibu mwenyewe, tasawau jami'an fama mukhbirun. Huyo mheshimiwa, huyo mdharauliwa, mwenye sifa nzuri nzuri, awe na sifa mbaya, awe ana uwezo, awe hana uwezo, tasawau jami'an, wote wamekuwa sawa, wako hapa wamelala. Na makaburi ya Waislamu ndio utayaona hivyo, hakuna lingine lina marumaru, lingine limetiwa tiles kule chini, lingine tiles zake digital, nyingine limepigwa simiti kidogo nzuri nzuri, lingine wote mchanga ndo ule ule, wote nyumba ndo ile ile, wote pahala ndo pale pale. Sema tasawau jami'an, wote wamekuwa sawa. Almuazzam, almuhtaqar, almudillu bisultanihi, almuzakka, wote sawa. Alokuwa huko duniani ana kibanda, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na palace, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na majumba mengi, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na watoto, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa hana mtoto, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na mali, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa fukara hana kitu, nyumba yake ndo hiyo hiyo. Wote tasawa. Tasawau jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao zimetoweka. Wote wamekufa, wote habari zao nao zimekufa. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, na inqata amaluhu inqata khabaruhu. Lakini kuna watu hubakia bado wako hai, kama hawa tunaowazungumza mpaka leo, mpaka leo habari zao zipo. Kuna watu wako hai lakini ni sawasawa kwamba wamekufa, na kuna watu wamekufa lakini ni sawasawa kwamba wako hai, wanatembea. Naam, ahyaun lakinnahum fil haqiqati amwatun inda nas. Yuko mtu yuko hai lakini sawasawa kwamba kafa.
Wa minan nasi man huwa mayitun wa huwa fi nnasi ahya. Kuna watu wengine wameshakufa lakini bado uko hai. Mtume wetu Muhammad, mtizameni kila wakati, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, malayina marratan ala malayini shifa. Na sahaba wake watukufu na wengine wema waliotangulia. Na wewe pia fanya mambo watu waje wakuzungumze kwa kheri. Naam, kuwa mwerevu. Zawadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Anasema wajinga, ambaye yani uneducated person, ignorant, anasema kabla ya kufa huwa ameshakufa mwenyewe hajitambui, na mwili wake kabla ya kutiwa kaburini, huo mwili wake ni kaburi, huo mwili wake, hiyo bodi yako ndo kaburi. So wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu, mili yao kabla ya kuzikwa ni makaburi. Tasawau jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar faya saili an inasin madaw faya saili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar. Anasema ewe mwenye kuniuliza, yoyote atakayekuwa akiwa ananiuliza kuhusu hawa watu waliokwisha kutangulia, faya saili an unasin madha, mzee fulani, bwana fulani, mista fulani, dokta fulani, profesa fulani, faya saili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar, ewe mwenye kuniuliza kuhusu hawa, hujatia akili tu ukapata mazingatio kwamba hawa hawapo, ufanye nini na wewe ujiandaeje? Mtume alimwambia msahaba Tariq, istaiddi lilmaut qabla nuzuli lmaut, jiandae na safari kabla haijafika. Mtume alisema maneno istaiddi lilmaut qabla nuzul, jiandae na kifo kabla hakijafika. Sio unaona unaumwa umwa ndo unasema jamani, sanda yangu mapema. Wala kujiandaa kwenyewe sio kwa sanda wala kaburi, tutakuzika tu. Hata kama tuko baharini hatuna nchi kavu, tutakuzika humo humo baharini kwa njia tunazozijua, utazikwa tu. Lakini kujiandaa na mauti ni historia yako na mambo yako kuyatengeza, hata baada ya kuondoka wewe watu wakawa wanakuzungumza vizuri na umefanya vizuri, umeandaa huko. Ndio maana anasema almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wa'a, mtu huwa ni historia baada ya kufa, itengeze historia nzuri kwa watakaobakia. Mpaka sasa hivi Omar ibn Abdul Aziz yuko kaburini pale anaongea na waliozikwa. Tasawau jami'an, wote wamekuwa sawa. Fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao pia zimekufa. Inqata'at anhum kullu shay. Faya saili an unasin madaw, ewe muulizaji wa hawa watu ambao wamekwisha kuvuka, wamepita. Ama laka fima madha mu'tabar, hujapata mazingatio hapo? Hujapata ibra hapo? Ukienda kumzika mtu hupati mazingatio hapo? Na hususan mtu mwenyewe ikawa ni katika vigogo katika dunia, ambaye wewe ulikuwa unamwona ndo amefaulu, hana anachokihitajia, min maakulin wa mashrabin wa malbasin wa markanin wa maskanin, kila kitu anacho, lakini pia kafa. Alafu huku nyuma kaacha, ukisikia makampuni yake, ukisikia migodi alikuwa nayo, ukisikia vitu alivyokuwa investment yake, apartment zake, ukisikia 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 ukisikia, upate mazingatio yote bado. Alafu bado unang'ang'ania dunia, unaiona ni bora kuliko Allah na mtume wake na dini. Bado hufanyi chochote cha kukufanyia kule uende ukapokewe vizuri, bado upate mazingatio.